Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, na wale wafuasi wake maswahaba pamoja na sote, hakuwa katika miongoni mwetu sisi. Leo wangapi khushi hiyo wanaifanya? Wangapi? Wangapi wanayafanya hayo? Wanaweka mashimo wakaeka bidhaa ama maembe ama hata mafenesi nayo sasa hivi ishakuja design, mafenesi yanapigwa magongo, chapa magongo, mradi ya wivi afike sokoni, kwa sababu hakuna utaratibu mzuri wa kuyatizama maisha. Watu wameyatizama maisha ya kujaza matumbo yao, wametizama maisha ya kujenga nyumba zao, wametizama maisha ya kuwasomesha watoto wao ili waje pata kazi waje wasaidie, lakini hawakuyatizama maisha ambayo makusudio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa kuja kutuandaa sisi na maisha ya makusudio. Lazima tabia zetu zingebadilika, tungeonekana sisi tumebadilika, tusingefanana na tabia za makafiri, tusingefanana na tabia za kinafiki. Lazima tungerejea katika tabia ambayo Mwenyezi Mungu kachagua ndiyo tabia za maisha ya makusudio. Kungelikuwa hakuna tabia ya kukerana. Leo mbona watu wanakerana, wanafanyiana maudhi? Leo mbona hawawezi kukaa hata mtu na mke mwenziwe? Leo mbona mwanamme hawezi kuweka wake wawili watatu ikawa salama? Yeye ndo atakuwa mgombanishaji mkubwa wa kugombana wale wake zake, na kawaoa mwenyewe kwa mapenzi, halafu anasema mimi mke fulani ala simpendi na kupenda wewe zaidi kuliko yule. Analeta magomvi sasa. Yule nimemuoa basi tu, tena nakwenda naye tu, sina ilo budi tena, namsindikiza na mgoja afe tu, maana yeye hafi, anamsindikiza huyu mume, anamsindikiza mke, anangojea afe tu, sije nikamuacha nikaambiwa napenda kuacha, lakini nangoja afe tu tena. Anafikiria yeye atabakia. Sasa maisha hayo bado hayajapatikana, maisha yenye makusudio.